Nikukaribishe tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 4 na mwaka 2024. Nikikukaribisha katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Kesha la Asubuhi, ambapo kipindi cha leo kinasema furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Msikilizaji, kwanza nikusihi tuombe. Asante Mungu kwa utukufu wako. Asante kwa sababu ni neema yako pekee ambayo imekuja kwetu na kutufanya sisi kuamka tukiwa wazima. Tunakushukuru na tunahitaji Roho Mtakatifu akiwa kama mwalimu aendelee kuja kwetu na kutujalia nguvu na neema tukapate kuyaelewa maandiko yako. Tusaidie katika kazi zetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Msikilizaji, somo hili limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 14 na kisha ule mstari wa 17, ambapo maandiko ya Mungu yanasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Msikilizaji, hizi ndizo ahadi: nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho yangu ndani yenu. Utoaji huu umefanywa kwa ajili yenu kupitia wema wa haki ya Kristo, na kazi ya haki itakuwa amani, na mawazo ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura 32 na ule mstari wa 17. Wale waliopitia uzoefu wa mabadiliko yanayonenwa katika maneno haya wataona kwamba wahaka wao na fadhaa zao zote zimeondolewa na watapata raha nafsini mwao katika Kristo. Wema wake, haki yake vitawekwa katika nafsi inayoamini, na anayeamini anakuwa na amani ya ndani ya furaha katika Roho Mtakatifu. Mungu angependa watoto wake wote wa kike na wa kiume wawe na furaha, amani na utii. Furaha inayotafutwa kutokana na nia za ubinafsi nje ya njia ya wajibu haina ulinganifu, isiyodumu na ya mpito, inapita na nafsi inayopita na nafsi inajawa na upweke na huzuni, lakini kuna furaha na kutosheka katika huduma ya Mungu. Mkristo haachi kutembea katika njia zisizo na uhakika, haachi katika majuto ya bure na kukata tamaa. Ikiwa hatuna furaha katika maisha haya, bado tunaweza kuwa na furaha katika kutazamia maisha yajayo zaidi ya haya. Lakini hata sasa Wakristo wanaweza kuwa na furaha ya kuungana na Kristo. Wanaweza kuwa na nuru na upendo wake, faraja ya kudumu na uwepo wake. Kila hatua ya maisha inaweza kutuleta karibu na Kristo, inaweza kutupatia uzoefu wa kina wa upendo wake, na inaweza kutuleta hatua moja karibu zaidi na nyumba ya amani iliyobarikiwa. Kuna amani katika kuamini na furaha katika Roho Mtakatifu. Kuamini kunaleta amani na kumwamini Mungu kunaleta furaha. Amini, amini, nafsi yangu inasema amini. Tulia kwa Mungu, anaweza kukitunza kile ambacho umekiweka kwenye amani yake. Atawatoa ninyi mkiwa zaidi ya washindi kwa njia yake yeye aliyewapenda ninyi. Na mkufikia hapo, msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media, tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu naitwa Prince E. Nyuma ya kamera yupo Razakyu. Bye bye na nikutakia usikivu mzuri. Kwa heri.